Siku zaisha, isha, siku zaisha. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liimidiwe, wapendwa katika Kristo. Ya matumaini yangu uko salama, uko mzima. Ya hivyo nikukaribishe tena kwenye wimbo wetu mwingine kwenye gospel discussion yetu, wimbo unaoitwa Siku Zaisha. Ya kipindi tunaongelea wimbo huu, tutasoma kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Timoteo, waraka wake wa pili, sura ni ile ya 4. Huu ni kama vile mkazo kwa Timoteo kutoka kwa Paulo pale alipojisikia kuwa amekuwa ni dhaifu. Tunasoma Timoteo wa pili sura ya 4, ndo tutasoma. Mstari wa kwanza unaanza na kusema hivi: na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. 3. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kama jinsi ambavyo umesikia wimbo hapa mwanzo umekuambia kuwa siku zinaisha, manabii wa uongo wamekuwa wengi na wale wanaosema kweli hawasikiliki tena. Tukitazama sura ya kanisa ilivyoanza na sura ya kanisa jinsi ilivyo sasa hivi, tuna sura mbili tofauti, na sasa hivi tumejaza manabii wengi ambao wanahubiri injili ya maslahi yao, wala sio injili ya kupelekana mbinguni. Kwa sababu kuna injili ile ya kawaida ya kuhubiri tu kwa sababu ninahubiri, na kuna injili ile ya kuhubiri unataka watu waende mbinguni. Injili ya kuhubiria watu unataka waende mbinguni, au wafichi ukweli, unawaambia ukweli. Sasa hivi manabii wa uongo wameinuka kila leo. Kila leo kukicha utasikia mtumishi fulani amekuja na kitu kipya. Hivyo ingelikuwa ni vyema watu wa Mungu na watumishi wa Mungu tusimame kwenye injili ya kusafirishana kwenda mbinguni. Tusisimame kwenye injili ya kuhubiri tu ya kawaida. Hapana. Tuhubiri injili yenye wokovu, injili inayookoa, injili inayopeleka watu mbinguni, ili tusiwe kama manabii wa uongo ambao wamevaa vazi la kondoo lakini ndani ni mbwa mwitu. Haya aliyoyasema hapa Timoteo kwa Paulo kuwa watu watatafuta yale mambo yanayopendeza katika masikioni mwao, kwa sababu wana masikio ya utafiti. Yaani wanachunguza yale yanayohubiriwa. Je, haya yanafanana lifestyle yake? Kama hayafanani lifestyle yake, anaenda anatafuta yanayofanana lifestyle yake. Ndiko kule ambako tunaita manabii wa uongo. Unapokuwa msema kweli, unakuta usikilizwi, watu wanakukimbia, wanaenda wanatafuta vinavyowafanana. Yaani kwa sasa hivi watu wanaosikilizwa sana ni wale ambao wanaowaruhusu watu kutenda yale mambo yanayopendeza katika miili yao, lakini wanaowakataza watu wengi vitu ambavyo vile ambavyo wanatakiwa wawe kama Wakristo wanakimbiwa. Unaona? Na ndio maana unakuta watumishi wengi, tuseme mfano watumishi wa Mungu wanaokataza watu kusukiwa au kujipaka mkorogo au kufanya nini, au watumishi wa Mungu wanachukiwa na watu kuliko ya wale ambao wanawaruhusu. Unakuta ni nini? Ni yale ambayo Timotheo aliyasema kuwa wana masikio ya utafiti, wanakwenda wanatafuta yale yanayowafanana. Lakini ukija kuangalia neno la Mungu limetukataza kufanya nini? Kujipaka mafuta ya kubadilisha ngozi zetu. Neno la Mungu limetukataza kufanya nini? Kuweka visuko vichwani mwetu. Lakini watu wanafanya nini? Wanakwenda wanafuata wale watumishi wanaowaruhusu hivyo vitu. Kwa sababu gani? Hivyo ndivyo ambavyo vinawafanana. Sasa huo sio Ukristo. Sasa nikwambia hata na wao unayewatafuta hao hawakusafirishi kwenda mbinguni, bali wanakupoteza. Unaona? Wale wanaosimama katika kweli wasimame tu, na ndio maana Paulo alimwambia Timotheo kuwa lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usio kufaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Aonye kwa uvumilivu wote na kuendelea kufundisha. Tuwe wavumilivu tu, tuendelee kuwakemea na tuendelee kuonya na tuendelee kuambia ile kweli ambayo Mungu anahitaji wasikie. Tuendelee kuwa wavumilivu, ipo siku watasikia. Unaona? Simama leo katika kanisa ambalo lina mchungaji ambaye anayesimamia maslahi yake binafsi wala sio neno la Mungu. Uambie watu kuwa kusukwa ni vibaya, kupaka mkorogo ni vibaya. Utawekwa kwenye kikao nyuma ya pazia kuambiwa kuwa unataka kuwafukuza watu kanisani.
Watumishi wengine hawatufirishi kwenda mbinguni.
Eh? Unaona? Yaani inatakiwa tusafirishe watu kwenda mbinguni, tusiogope kukemea dhambi kama watumishi wa Mungu. Yaani tunatakiwa tuwaonye, sio kutegemea tu sadaka zao wanazozitoa. Hapana. Tunatakiwa tuwe tunaonya watu kwa sababu tunasimama pale mbele ya madhabahu ili kuwaonya, bali sio tu kwa sababu ya sadaka za watu. Unaona? Tusihofie lile neno kuwa nikiwaonya watakimbia. Hapana. Aliyeitwa na Mungu hawezi akakimbia ukweli, bali ambaye hakuitwa na Mungu atakimbia ukweli. Kwa sababu gani? Ndani yake hamna kweli ya Mungu, ndani yake hamna roho wa Mungu, ndio atakayekimbia ukweli. Lakini ambaye ameitwa na Mungu atabaki. Sasa wengi mnajidanganya, oh, nikimuonya mwinjilisti ataacha, nikimuonya muumini fulani ataacha kutoa sadaka, na yeye ndo anakuaga anatoa, ndo anaga na kwa harambee ndo anatutoleaga pesa nyingi. Hapana, usiangalie pesa anazozitoaga, kwa sababu hizo pesa anazozitoa anatakiwa atoe pesa za halali ili zikatumike kazi ya Mungu, sio kazi atoe pesa ambazo ni nyingi lakini hazitumiki kazi yoyote ile mbinguni. Ndio maana tumekuwa ni siku ambazo manabii wengi wameinuka, yaani watu wamekuwa wengi wanaojiita ni manabii, walimu wamekuwa wengi kuliko wanaosikiliza. Na neno limetuambia kuwa tuangalie tusiwe walimu wengi, kwa maana tukiwa walimu wengi ni nani atakayetusikiliza? Sasa kibaya, tuko walimu wengi ambao hatutembei kimoja. Ni walimu wengi tunaotumia Biblia moja, lakini kila mtu anakuwa na yake binafsi. Yale ambayo yameandikwa tunakuwa tunayapindapinda, yako hivi iko hivi. Hapana, yaseme kama yalivyoandikwa na watu waelewe. Kwa sababu mara nyingi mimi huwaga ninasema wanaochanganya watu sio watu, bali ni wale ni sisi ambao tunaosimama madhabahuni kulihubiri neno la Mungu, ndio ambao tunaowachanganya watu. Anaenda kwa huyu anaambiliwa hivi, tuseme mfano, anaenda kwa huyu anaambiliwa kusuka ni vizuri, atakapokuja kesho kwa huyu anaambiliwa kusuka si vizuri, na yeye anapenda kusukwa, ni lazima atatoka huku atarudia huku alikoambiwa ni vizuri. Unaona, amekimbia huku alikokatazwa, bali atapenda huku ambako hakukatazwa. Je, Biblia inasemaje? Walioitwa na Mungu hawatokimbia. Usijali cheo cha mtu kanisani, bali mwambie ukweli na haya atabaki tu. Kama ni kweli ni mwana wa Mungu na anamtafuta Mungu, atabaki kanisani. Tuishi katika kweli ya Mungu, wala tusiishi katika maslahi yetu binafsi. Tumtangaze Kristo, wala tusitangaze dini ambayo ni maslahi yetu binafsi ambayo tunayaweka mbele kuliko kumweka Kristo mbele. Unaona?
Yaani watu tumekuwa tunawapotosha watu kwa neno la Mungu pale ya kuambia ukweli. Ipo siku tutaulizwa, uliwahubiria hawa, je, uliwaambia kipi? Hawa uliowahubiria siku hii uliwaambia nini? Uliwafundisha nini? Unaona? Ule uongo unaowapandikiza watu, ule uongo ule ni uongo ambao utawaharibu, na mwisho wa siku wakifa na wakujua ukweli, na wewe ndio umekuwa huko msimamizi wao, au kuambia ukweli, itakuwa ni jambo ambalo si jambo nzuri. Najua mtasema kwa nini ninasema sema sana kusukwa. Hapana, ninaona ndio kitu ambacho kiko hai na kinatesa kanisa nyingi siku za leo. Ndio maana ninagusia mifano yangu yote ninaweka kusukwa nini na nini, kwa sababu ndio vinatesa kanisa siku ya leo. So mtanisamea kwa hiyo lugha ya kusukwa, ila tu tuwe tunajua tu ni vibaya. Ndio mfano ambao ninapenda kwa sababu ni mambo ambayo tunayaona na macho yetu ya nyama. Macho yetu ya nyama haya sio haiombi macho ya kiroho. Ni macho yetu ya nyama inaona vitu kuhusiana na kusukwa. Hivyo tujihadhari sana na siku hizi. Tujihadhari sana na mafundisho tunayoyasikia, kwa sababu ndivyo ambavyo Paulo alikwenda kumuonya Timotheo, akamwambia kuwa watajipatia walimu makundi makundi kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Nao walimu makundi makundi tayari tunawaona siku hizi. Watu wanatafuta walimu ambao wanaohubiri mahubiri yanayofanana na lifestyle yake. Kama ni mlevi anatafuta mhubiri anayeruhusu kulewa kwa sababu anafanana na lifestyle yake. Kama ni mpenda vitu vya ujana anatafuta mhubiri anayeruhusu vyovyote kwa sababu gani? Ndio vimefanana na lifestyle yake. Kama ni mpenda visuko anatafuta anayehubiri anayeruhusu hivyo kwa sababu inafanana na lifestyle yake. Kama ni mpenda kubadilisha ngozi anatafuta mhubiri anayehubiri vitu vinavyofanana na hivyo kwa sababu ndio lifestyle yake. Yaani makundi ya walimu yamekuwa mengi na kila mwalimu anakuwa na vitu vyake tofauti. Sasa mimi huwaga najiuliza siku zote, je, Biblia ambayo tunatumia imegawanyika? Hii Biblia inagawanyika? Wengi mtasema kuwa Biblia iliandikwa na mwanadamu kama na wewe, iliandikwa na mzungu tu. Mimi niliwaambia kuwa kwenye video ya wimbo wetu Bia Onda Ombe, Biblia haikutuharibu. Kilichotuharibu ni dini ambazo wazungu walituletea. Dini ambazo wazungu walituletea ndizo ambazo zilituharibu. Mimi nitafurahia sana moyo wangu tupate hata mzee mmoja ambaye alikuwako kipindi kile walipopokea nguvu, walipojazwa na Roho Mtakatifu, atuambie walikuwa wakiishi vipi na kanisa ilikuwa na sura gani na wanawake walikuwa wakoje, na kisha atuambie utofauti anaouona kwa sasa hivi, kama kweli bado yeye naye bado anazo zile nguvu ndani yake, atuambie ukweli wa yale ambayo yalikuwako na sasa hivi anachokiona, je, ndicho kile kile au kuko kipi ambacho kinaendelea sasa hivi? Kwa sababu kwa mtazamo kabisa, kwa yule ambaye anayo macho kabisa ya kuona na roho wake anatumika kazi, anaona hii sio sura ya kanisa. Kwa sababu tukisoma Matendo ya Mitume jinsi ilivyokuwa kanisa ya wamitume na tunayoiona sasa hivi, hatuoni kanisa. Mungu aturumie sana. Watu wamekuwa yani kila kukicha, kila mtu anayesoma anayepata yake cheti huko, na mimi ninakuwa mchungaji. Hapana. Kazi ya Mungu haitumiki kwa kujisikia, bali kazi ya Mungu inatumika kwa Mungu amekuchagua. Ndio maana tunakuta mafundisho yanakuwa ni mengi tofauti kwa vile kila mtu anavyojisikia, bali sio kwa vile Mungu anavyotaka watu wawe. Unakuta mtu anasimama madhabahuni, roho ameni kama mahubiri ni wewe umetengeneza, sema tu nimeona leo nikumbushie haya niliyokwenda kuiandaa. Na kama kweli ni Mungu umepewa, sema nimeona leo imetupasa, roho wa Mungu ameona tuweze kuzungumzia kuhusiana na haya. So hivyo niseme tu kwa ndugu zangu, tujihadhari, na kwa watumishi wenzangu tuseme kweli ya neno la Mungu ili watu wakombolewe na waokoke.
Yule anayetaka kuisikia kweli hatokimbia, bali atabaki ili aisikie kweli, kwa sababu watu wanajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Yaani wanajiepusha wasisikie maneno ya kweli, bali wanataka wasikie mambo ya uongo, kwa sababu ndiyo yanayowafariji kwenye mioyo yao. Mtumishi mmoja, ndugu yangu Ulimwengu, akasema kuwa kuna waimbaji wa Injili wanaoimba nyimbo ambazo sio za Injili, bali ni nyimbo za kuwafariji watu. Ila ni kweli, na ndivyo ilivyo hata hapa kwenye mahubiri. Kuna mahubiri yanahubiriwa, sio mahubiri ya kuwapeleka watu mbinguni, bali ni mahubiri ya kuwafariji watu. Sasa kama watumishi wa Mungu, hatuhitaji kuwafariji watu kwanza, tunahitaji kuwasafirisha kwenda mbinguni, wafike mbinguni. Yaani wajisikie hapa duniani tumefika mbinguni, kwa sababu mbinguni usipojisikia hapa duniani kuwa niko mbinguni, ujue bado safari unayo. Unatakiwa sasa kujisikia hapa niko mbinguni ukiwa ungali hapa. Ukifa na ujisikii ndani ya roho yako kuwa niko mbinguni, ujue umeenda motoni. Uanze kujisikia kwanza hapa niko mbinguni, niko kwenye ufalme wa Mungu. Ukianza kujisikia hapo, ujue nafsi yako imekombolewa. Watumishi wa Mungu, tuwaambie watu kweli ya neno la Mungu. Licha ya kuwa tumekuwa na makanisa maelfu, Biblia moja, mikakati sasa ambayo tunakwenda kuijenga, mikakati 10,000, ili tu watu wafanye nini? Warizike. Yaani tunataka watu wakuwe wengi kwenye makanisa yetu kuliko kuambia ule ukweli wa neno. Sasa ukweli tunaoficha, neno tunaliacha nyuma. Inabidi tuambie watu kweli kuliko kuweka maslahi yetu binafsi mbele. Yaani mchungaji anafikiria watu wajae kuliko kufikiria watu wajue ukweli. Mchungaji anajisifu ninajaza watu kuliko kujisifu nimezalisha wainjilisti kaza wa kaza. Bwana Yesu asifiwe. So ni wajibu wetu na ni wajibu wako ndugu yangu kuyasikiliza yale ambayo yanakusafirisha kwenda mbinguni, sio yale yanayokubakiza hapa duniani.